Biblia inasema kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuoana, likaja lile gharika la mvua likainyeshea, lile gharika la mvua ya moto ikainyeshea ile miji ya Tiro na Sidoni, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa wakati wa gharika la Nuhu, walikuwa wakila na kunywa wakidhihaki ndani ya safina, likaja lile gharika likawachukua, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Tubu dhambi, acha dhambi, acha uovu ulionao, tengeneza maisha yako, zifue nguo zako ziwe safi, kisha ichuchumilie taji kwa toba na rehema. Utaufikiria ule mti wa uzima. Mpe Yesu makofi na vigeregere kama uko hapa. Haishii hapo, sio sisi hao tu ambao hataenda mbinguni. Biblia inasema nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kwa kila taifa na kwa kila nyumba na kwa kila lugha. Nenda mkahubiri Injili mkiwafundisha kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Leo yuko kenge mmoja ametokea pale Dar es Salaam, anasema kwamba hakuna kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kenge mmoja ametokea hapo, anafundisha watu, anaitwa mtume. Haleluya! Yule ni kenge, anasema ubatizo mpya, anabatiza kwa jina la Yesu tu. Hakuna aliyesema mkiwabatiza kwa jina la Baba ni nani? Sijasikia watu, nyinyi ndio mmeokoka mbele peke yenu. Aliyesema mnabatizwa kwa jina la Mwana na la Baba na la Roho Mtakatifu ni nani? Yesu. Na yule kenge anasema wabatizwe kwa jina